Siku zote wanasemaga ukishaumizwa kwenye mapenzi, yani moyo wako ukiwa na maumivu, basi na wewe pia unatafuta njia ya kuumiza watu wengine kupitia hayo hayo mapenzi. Sasa sikiliza story hii kutokea kwenye hii movie inaitwa Over the Moon, alafu utaelewa ni kitu gani inamaanisha. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Picha linaanza linaonyesha huyu jamaa ambaye anaitwa Foreo yuko na mwanamke ndani na inaonekana kabisa huyu mwanamke sio mwenyeji kwenye hii nyumba. So hii ilikuwa ni asubuhi na huyu mwanamke alikuwa anajipikisha chai hapo. Sasa Foreo ameamka ghafla kana anamwambia huyu mwanamke, vipi? Mbona kama umeanza kujimilikisha sana? Yaani kwa nini unapika chai asubuhi hii hapa? Ilikuwa ni usiku mmoja tu tumelala. Huyu mwanamke akaanza kushangaa akamwambia, ina maana wewe umenitoa huko nilipotoka ili uje na mimi hapa kulala tu, yani hauhitaji vitu vingine. Mimi nafanya kazi yangu kama girlfriend, ni wiki nzima umekuwa ukinitongoza, sasa nakosea kitu gani hapa? Foreo akacheka sana akamwambia, mimi sijataka hayo mambo, japokuwa nimekutongoza wiki nzima, nilikuwa nahitaji tuwe pamoja kwa usiku mmoja tu. Kwa hiyo acha kufanya haya mambo, chukua vitu vyako na utoe t-shirt yangu, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa amevaa t-shirt ya Foreo. Akamwambia acha kujifanya kama mke, toa t-shirt yangu na uondoke. Huyu mwanamke akapata hasira sana, na hapa inaonekana anaondoka. Sasa huyu mwanamke alipokuwa anatoka mlangoni akakutana na huyu rafiki wa Foreo ambaye anaitwa Alex. Alex akamuuliza, mbona unaondoka ni mapema sana? Huyu mwanamke kwa hasira akamjibu, kwa hiyo unajifanya kama hamjui mlichokipanga eh? Nyie wanaume wote mko sawa tu. Basi usiku huyu rafiki wa Foreo anakuja kukaa na Foreo na anamwambia kwamba hivi utakuwa unaumiza wanawake namna hii mpaka lini? Kwa sababu haijalishi mpenzi wako alikufanyia kitu gani, hautakiwi kuwaumiza watu wengine. Basi Foreo anakuja kumjibu kwamba hivi unajua ex wangu ameniumiza kiasi gani? Yaani yote niliyomfanyia anakuja kunilipa kwa kutembea na mwanaume mwingine. Basi acha nifanye hivi kwa wanawake wote ambao wanajifanya wanajua kupenda. Leo hapa nyumbani tunapata ugeni na huyu alikuwa ni dada yake na Alex ambaye ni rafiki wa Foreo, na alikuwa ameongozana na rafiki wa Alex ambaye anaitwa Jason. Sasa hapa alikuwa ni Alex anamsifia sana dada yake baada ya kutokuonana kwa muda mrefu, na huyu rafiki yake pia alikuwa akimsifia dada yake kwa sababu alikuwa na mpango wa kumtongoza huyu dada yake na Alex. Yani huyu jamaa ambaye anaitwa Jason alikuwa anataka mahusiano na huyu binti ambaye anaitwa Pero. So hapa akawa anaongea kwamba dada yako bwana, dada yako ni mrembo sana, yani kama Mungu alitulia sana kuweza kumtengeneza huyu mwanamke. Basi Alex anamwambia kwamba ndivyo hivyo, kama utafanikiwa kumpata dada yangu hakikisha unampenda na unamjali kama alivyokuwa mrembo. Basi hii siku Jason kama kawaida, kama alivyoongea na rafiki yake kwamba yule dada yake akiweza kumtongoza basi atakuwa naye. Hii siku Jason anajaribu kuongea na huyu binti ama Pero. So Pero anapokea maombi kutokea kwa Jason kwamba anahitaji kuwa na yeye katika maisha, lakini Pero anamwambia kwamba subiri, labda tukiendana tutakuwa pamoja. Jason anajaribu kutaka kumkisi huyu binti, huyu binti anakwepa na anamwambia kwamba twende taratibu. Baadaye kaka na mdogo wanaonekana wanapiga story, na huyu kaka anamuuliza Pero kwamba vipi, uliongea na Jason? Basi binti anasema kwamba ndiyo niliongea naye. Kaka yake anamwambia kwamba mpe nafasi Jason, ni kijana mzuri sana na anaweza akakaa na wewe vizuri. Basi binti anamwambia kwamba kaka usiende mbali sana, basi subiri tujuane, alafu mambo mengine yatafuata. Kaka anasisitiza kwamba Jason ni mtu mzuri, kwa hiyo anatakiwa apewe nafasi kwenye moyo wa mdogo wake. Usiku inaonekana Foreo anahangaika jikoni, sijui alikuwa anatafuta msosi ama inakuwa vipi, lakini wanakuja kugongana na huyu mwanamke ambaye anaitwa Pero. Walikuwa hawajawahi kuonana kabisa tokea Pero afike, kwa sababu Foreo ni mtu ambaye anajifungia sana ndani. So hapa Foreo anamuuliza huyu binti, wewe itakuwa ni dada yake na Alex, si ndio? Basi yule dada anasema ndio, kwani wewe ni nani? Foreo anamjibu mimi ni rafiki yake. Binti anasema okay, anatabasamu kisha anaondoka. Siku ikapinduka. Hii ilikuwa ni asubuhi. Tunafahamu sasa hivi kuna mwanamke ndani ya nyumba, kwa hiyo chai inaandaliwa mapema kabisa. Hii siku Pero alikuwa ameandaa chai kwa ajili ya kaka yake ambaye anaenda kazini asubuhi kabisa. Akamwambia kaka, hakikisha umekunywa chai kwa sababu ni kitu muhimu sana. Najua angekuwa mama hapa ungekunywa chai, kwa hiyo naomba ukae unywe chai yangu. Kaka anamwambia nachelewa kazini bwana, nitakunywa siku nyingine. Huyu mdogo wake anamsisitiza kwamba kunywa chai. Alafu pia anamuulizia Foreo, anamwambia mbona Foreo hajashuka kunywa chai? Kaka yake anamwambia yule jamaa sio mtu ambaye anajichanganya sana na watu, kwa hiyo mpe time, labda siku tutakaa naye mezani na tutakunywa chai pamoja. Basi kaka akawa ameondoka. Unaambiwa Pero akabeba chakula akampelekea Foreo chumbani kwake. Akapiga hodi pale na akamwambia Foreo, nimekuandalia chai, njoo unywe. Akasikia hakuna mtu ambaye anaongea, basi akaendelea kugonga pale, hakuna kitu ambacho kilijibiwa. Basi akaiweka ile chai chini na akamwambia nimekuwekea hapa chini, tafadhali fungua na unywe chai kwa sababu ni asubuhi na muda unakwenda. Akawa ameondoka. Baada ya muda fulani Pero akawa amerudi kuja kuangalia na kuta kweli msosi ukawa umeliwa na Foreo. Ina maana ni mtu ambaye kweli ana msongo wa mawazo, lakini pia anahitaji mtu ambaye anaweza kumliwaza kama hivyo. Jason kwa sababu anampenda sana Pero, basi akawa amempigia hii siku simu akamwambia kwamba naomba ujiandae, nataka nikutoe out baadaye. Pero akamjibu kwamba hapana, leo niko busy sana, naomba uandae siku nyingine.
Basi Jason akamwambia poa, nitaandaa siku nyingine. Basi kakake na Pero alivyorudi nyumbani akamuuliza Pero kwamba vipi, nasikia Jason amekupigia uende naye out, lakini umemwambia uko busy. Uko busy na kitu gani? Dada yake akamjibu yes kaka, kuna vitu ambavyo navifuatilia, ila nikiwa sawa nitatoka naye out. Basi kaka yake akawa amemaliza naye maongezi hivyo. Kitu ambacho Pero alikuwa anasema yuko nacho bize alikuwa ni Foreo, kwa sababu baada ya pale alienda kumgongea tena mlango Foreo, lakini Foreo hakufungua. Muda kidogo anasikia hodi, alikuwa ni Jason, alikuwa amemletea zawadi ya maua, ilikuwa kama ni surprise hivi, na akamwambia kwamba nimejaribu sana kupigia simu kukushawishi twende out, lakini umekuwa ukinipuuzia, basi nimeamua kutumia njia nyingine, na hii njia ni ya kukufanyia surprise kama hivi. Basi Pero akawa anashangaa pale kwa sababu kulikuwa na wanawake watatu wameshika maua tofauti tofauti, na jamaa anaonekana ana sura fulani hivi ya kimapenzi sana, so akawa anamshawishi mwanamke huyo aweze kutoka out. Pero akasema sawa, leo tutatoka out, ngoja nikajiandae basi. Jamaa akamwambia basi freshi, wakawa wamekaribishwa ndani. Baadaye Pero kabla ya kutoka, imagine, akaenda kwenye chumba cha Foreo akamgongea akamwambia kwamba Foreo, nataka nitoke out, vipi nikirudi nikuletee zawadi gani? Foreo hakujibu kitu chochote. Basi Pero mwenyewe akajiongelesha na kusema kwamba basi poa, nakuletea pizza. Basi Pero pamoja na Jason walivyotoka out, kwenye maongezi yao mwishoni, Pero akamwambia kwamba Jason, samahani, unaweza ukaniagizia pizza kwa sababu unahitaji nipeleke nyumbani, nitakulia nyumbani. Kumbe Pero alikuwa anamwagizia pizza Foreo kwa sababu aliahidi atamletea pizza. Jason bila kufahamu kwamba hiyo kitu inaenda kwa mwanaume mwenzake, akatoka na kwenda kuifuatilia pizza. Usiku umefika, Pero akawa amerudi nyumbani, lakini baadaye anakuja kusikia mlango unagongwa hodi, akawa ameenda kufungua. Bwana, alikuwa ni jambazi, alikuwa amemshikia bastola hapa na anamwambia kwamba nipeleke kwenye safe ambayo kuna pesa mnaziweka humu ndani. Basi Pero kwa sababu alikuwa na hofu sana akampeleka jambazi huyo kwenye chumba chao ambacho walikuwa wamehifadhi pesa pale. Lakini ghafla huyu jambazi hakufahamu kwamba humu ndani kuna zaidi ya mtu mmoja. Basi alisikia uzito kichwani kwa sababu Foreo akawa ametokea ameshika bonge la banzi, akawa amempiga jamaa kwenye kichwa, jamaa akaanguka chini. Basi Foreo akawa amepigia simu polisi na kuambia kwamba kuna jambazi amevamia nyumbani kwetu, naomba muweze kuja haraka sana kwa sababu tumemshika hapa. Lakini wakati huo bibi alikuwa na hofu sana, kwa hiyo Foreo ikabidi tu apotezee ugumu wake na akaanza kumbembeleza binti pale. Binti akamwambia kwamba anahitaji kuwa na mtu kwa sababu siwezi kulala peke yangu. Basi Foreo akawa amempeleka huyu binti chumbani, japokuwa binti akawa anaogopa sana. Kwa hiyo Foreo akaona pia hii ni kitu ambacho kitakuwa ni kibaya kama Alex ambaye ni kaka wa binti atawakuta pamoja chumbani. Kwa hiyo akamwambia binti twende sebleni. Kwa hiyo akawa amekaa na yule binti pale sebleni. Siku ikaisha, Jason akaja kufahamu kwamba Pero usiku wa jana alikuwa amevamiwa. So hapa anamwambia kwamba kwa nini hukunipigia simu nije kukaa na wewe baada ya lile tukio kutokea, kwa sababu najua utakuwa ulikuwa unaogopa sana. Pero akamwambia usijali, kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye anaweza kanilinda. Baadaye Pero akawa amebeba nguo na anampelekea Foreo chumbani kwake, akamgongea mlango pale na akamwambia hizi nguo zako nilikufulia. Foreo akamwambia umetoa wapi hizi nguo? Pero akamjibu kwamba nilipokuwa nafua nguo za kaka niliamua kuchukua pia nguo zako nikufulie kwa sababu unaonekana hujafua muda mrefu. Basi Foreo akajifanya yupo ana hasira, akapanda juu akamwambia hii sio utaratibu kabisa, na nani amekuruhusu kuingia chumbani kwangu kuchukua nguo? Pero kwa sauti ya chini akamwambia mbona unajifanya kama una hasira muda wote, na hichi nimefanya kukusaidia wewe tu, na usijifanye kama hautaki. Basi Foreo akamwambia mimi sihitaji tena hichi kitu na niko serious juu ya hili. Pero akamwambia pia niko serious, kwa hiyo kama unachukua nguo zako chukua. Jamaa akachukua nguo kwa aibu na akamwambia kwamba asante kwa sauti ya chini kabisa. Pero akawa amecheka na kuondoka. Siku inayofuata inamuonyesha Jason amemfuata Alex ofisini na anamweleza kwamba sidhani kama dada yako ananihitaji kwa sababu muda wote yuko busy. Alex anamjibu Jason kwamba usijali, yule ni mtoto wa kike, anahitaji muda kuweza kukuelewa. Baadaye anamwambia kwamba basi naomba ukae uongee na dada yako, kama ananipenda ama anipende niambie kabisa mapema. Basi usiku huu Alex anaongea na dada yake, anamwambia mbona inaonekana kama uko busy sana kwa Jason, hautaki kabisa muda naye. Basi Pero anamjibu kwamba kaka, nilishamwambia kwamba anipe nafasi ili niweze kumfahamu ili tuweze kwenda sawa. Basi kaka yake anamuelewa na anamwambia kwamba usipuuzie, mzingatie sana mshikaji. Hii siku inamuonyesha Foreo alikuwa anacheza zake game sebleni na ghafla inaonekana Pero pia anashuka kutokea kwenye ngazi kufata sehemu ambayo Foreo alikuwa amekaa, lakini simu inaita, so anapanda juu chumbani kwenda kuongea na simu yake, na alikuwa amevaa kawaida kabisa, lakini alivyokuwa akirudi alionekana akiwa kwenye dress fulani hivi kali sana ambayo inamshawishi mwanaume kuweza kumwangalia mwanamke. So akawa amemfuata Foreo na anamwambia mbona unacheza game peke yako? Jamaa akawa amekaa kimya tu. Demu akawa anajiongelesha mwenyewe pale na akamwambia mwamba kwamba Naomba basi unifundishe tucheze wote. Jamaa akawa amekaa kimya. Demu akawa na force, naomba unifundishe tucheze wote. Akawa amesimama kabisa mbele yake. Basi Foreo akamwambia, wewe hujui kucheza game, naomba uniache nicheze mwenyewe. Demu akamwambia, si ndio, ndio maana nakuomba unifundishe tuweze kucheza wote. Umeona? Foreo akaona huyu dada ni mbishi sana. Basi akawa amempa pad na anamuonyesha jinsi ya kucheza hilo game. Baadaye wanaonekana hawa watu wawili wanacheka kwa sababu ilikuwa kama ni furaha ama ku have fun pamoja. Siku ikaisha na hii siku nyingine inaonekana Foreo alikuwa anapokea mgeni pale nyumbani na alikuwa ni mwanamke. Tunafahamu jamaa the way anabadilisha wanawake kila siku na lengo lake ni kuwaumiza. So huyu mwanamke bila kujua akawa ameenda kwa Foreo, akawa amegonga mlango pale. Akawa ametoka Pero na akamwambia wewe ni nani? Basi yule mwanamke akajieleza kwamba nataka kumuona Foreo na akamwambia bila shaka wewe utakuwa ni dada yake. Pero kwa sababu akawa anajua huyu ni mwanamke ambaye anamhitaji Foreo, akamwambia no, mimi sio dada yake, mimi ni mpenzi wake. Yule mwanamke akashangaa sana, akamwambia mpenzi wake? Basi akawa amekasirika na akawa ameondoka. Basi baadaye Foreo anakuja kumuuliza Pero akiwa sebleni, akamwambia hivi kuna mgeni wangu alikuwa anatakiwa kuja hapa, umemwona mtu yoyote ambaye alikuwa ananiulizia? Basi Pero akamwambia Foreo kwamba ndio nimemwona, alikuja na nikamwambia maneno fulani akawa ameondoka. Foreo akawa ameshtuka kidogo, akampigia yule mwanamke simu akamwambia vipi, mbona hujaniona? Yule mwanamke akamwambia kwa hiyo mimi nimekuja nyumbani kwako alafu kumbe una mchumba nyumbani, ulitaka niaibike au vipi? Foreo akawa ameshangaa sana na akamwambia Pero, vipi, umefanya kitu gani? Kwani mimi na wewe tuna mahusiano? Pero akamjibu ndio, nimefanya hivyo maksudi kwa sababu wewe kila siku unajifanya uko mnyonge na unioni mimi nikihitaji ukaribu na wewe, ndio nakupenda. So siku ya leo Pero anamfungulia uwazi kabisa Foreo kwamba siku zote anamtake care na kufanya mambo mengine kwa sababu ana upendo naye. Basi Foreo anajibu kwamba mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe upo kwenye mahusiano na Jason. Pero anamjibu kwamba hapana, Jason sio mtu wangu na wala sijamkubalia kitu chochote. Basi Foreo anatoa sababu nyingine kwamba najua wewe na kaka yako ni watu ambao mnaheshimiana sana, so sitaji mimi kuvunja urafiki baina yako na kaka yako kwa sababu kaka yako sidhani kama atapenda mimi niwe na wewe. Basi Pero anamjibu Foreo kwamba mimi ni mwanamke ambaye nimekuwa tayari, sihitaji kupangiwa kitu na mtu yoyote, naomba unikubalie. Umeona, Foreo kabla hajaongea kitu chochote, basi mwanamke akawa ameenda mdomoni kwake na kumtia kisi la kwenda. Imagine, Foreo pia akanogewa, so akawa anaendelea ku have romance pale. Basi hao wanne siku ya leo wakawa wametoka out, na maanisha Jason, Alex, Foreo pamoja na Pero. Na Jason alikuwa anaongea maneno mengi sana kwa sababu alikuwa anajitapa kwa Foreo kwamba nikimpata huyu mwanamke basi nitamfanyia kitu kikubwa sana na yawezekana atakuwa mke wangu kabisa. So Alex ambaye ni kaka wa Pero akawa anamwambia Jason kwamba ni nyie wawili tu kukubaliana. Foreo baada ya kuona haya mazungumzo yanamchoma zaidi, akaanza kujifanya kama ana kikohozi, so akaharibu yale mazungumzo. Baadaye inaonekana Jason amemuita pembeni Pero na anamwambia kwamba naomba nikubalie basi tuwe pamoja kwa sababu nateseka sana bila kuwa na wewe. So Pero bado anamwambia kwamba endelea kuvumilia kwa sababu mimi na wewe tunahitaji kupeana muda. Sasa usiku baada ya ile siku kuisha, unaambiwa Pero akawa amemfuata Foreo chumbani kwake. Foreo akawa ameshangaa sana kumwambia wewe unafanya nini chumbani kwangu? Pero akamwambia anahitaji kufanya mapenzi na wewe. Foreo akamwambia achana na mimi, hebu ondoka. Kwa sababu tunafahamu Foreo alipata hasira sana baada ya kumsikia Jason anajitamba alipokuwa out. Leo asubuhi inaonekana Foreo pamoja na Pero wameamka kunywa chai, na Foreo akaamua kuongea wazi kwa Pero kwamba jana uliniuzi sana kwa sababu Jason alikuwa anaongea maneno ambayo alikuwa ananichoma, ndio maana umeona hata usiku tuliporudi nyumbani sikuwa nahitaji kulala na wewe. Basi Pero akamwambia naomba unisamee na haya mambo yatakuwa yanaisha kwa sababu naenda kuongea ukweli kwa Jason kwamba simuhitaji na kakaangu pia atafahamu kwamba anataka kuwa na wewe. Basi wakawa wame have fun na mapenzi yakaanza kunoga kwa sababu mpaka jikoni wakawa wanaingia wawili hawa watu. Tunarudi kwa Jason ambaye alimfuata Alex ofisini na kumwambia kwamba hivi unajua Pero amebadilika sana kwa sababu hahitaji kuongea na mimi na muda mwingi ananiambia yuko busy. Basi naomba uweze kuongea naye kama vipi nifahamu kama ananipotezea time. Basi Jason anamuita Pero pia pembeni na anamwambia kwamba mbona sasa hivi hauna furaha, hauna kabisa amani na mimi, hatupeani time kabisa. Basi Pero anafunguka na kumwambia kwamba toka niumizwe kwenye mapenzi nimekuwa mzito sana kupenda, kwa hiyo nahitaji muda wa kukaa mwenyewe, nisikufiche kwamba sasa hivi sihitaji mtu. Umeona eh? Jason ana panic, anamfuata Alex pia ofisini na kumwambia kwamba nilikwambia dada yako amesema anihitaji na nimegundua kwamba wana mapenzi pamoja na Foreo, kwa hiyo dada yako anatoka na Foreo.
Hapa Alex alishangaa sana kwa sababu anajua moyo wa Foreo sasa hivi. Anasema kwamba kwa hiyo Foreo anataka niumizie na dada yangu pia, ana panic sana. Akawa amerudi nyumbani na anamtolea mabegi Foreo nje na anamwambia kwamba sihitaji kukuona tena hapa, uondoke kwa sababu kitu ambacho nataka kumfanyia dada yangu nimeshakisanukia mapema kabisa. Pero anajitetea na anamwambia kwamba mimi na Foreo tunapendana, kwa hiyo hawezi kunifanyia hicho kitu ambacho unahisi anakifanya. Lakini Alex haelewi, anamwambia Foreo kwamba sihitaji kukuona tena hapa. Foreo anajaribu kukaa na Jason ambaye alikuwa anamhitaji sana Pero na anamweleza kwamba Pero ni mwanamke ambaye nilikuwa sitegemei kabisa kuingia naye kwenye mahusiano, lakini tokea tumekuwa karibu nimejikuta nikisahau ama sihitaji tena kuwaumiza wanawake, nahitaji kuwa na yeye peke yake. Kwa hiyo kama utojali, naomba uweze kunielewa kwenye hili hapa. Baadaye pia Jason anamfuata Pero na Pero anazungumza kitu kile kile kwamba anampenda sana Foreo, kwa hiyo kama ana uwezo wa kumshawishi kaka yake aweze kumwelewa pia, anamuomba Jason aweze kufanya hivyo. Jason anakutana na Alex na anamwambia kwamba najua ulikuwa unahitaji mimi niweze kutoka na dada yako, lakini uhalisia ni kwamba dada yako moyo wake upo kwa Foreo, na kama utakuwa hauna kinyongo basi uweze kumbless aweze kuishi na mshikaji. Basi Alex anamuona kama Jason anaongea vitu vya ajabu, anamwambia kwamba tukirudi nyumbani mambo sio mambo, kwa sababu Pero aongee na kaka yake ambaye ni Alex, wanaangaliana usoni tu. Na hii siku Jason alikuwa amemkaribisha Foreo nyumbani kwa Alex, yani waweze kuzungumza ili Alex aweze kumuelewa kwamba Foreo ni mtu ambaye anampenda Pero kwa sasa hivi na ni kwa dhati kabisa, lakini Alex anaonekana bado kukunja. Baada ya mazungumzo kwa muda mrefu sana, baadaye anakuja kukubaliana kwamba fresh, kama kweli moyo wako umeamua kuridhia kukaa na mdogo wangu kimoyo safi, basi mimi na bless hili swala. Lakini kumbuka kwamba Pero hajaambiwa hili swala. Hii siku inaonyesha Alex anaongea na mdogo wake na msimamo wake ni kama ule ule kwamba hatuwezi kuwa na Foreo, yani Foreo hawezi kukaa na wewe. Basi mdogo wake anazidi kusikitika hapa, lakini ghafla unasikika mlango unagongwa pale. Pero anaonekana anaenda kufungua huu mlango na anamuona Foreo. Umeona eh? Anashangaa, anamgeukia kakake na kumwangalia usoni. Kakake anacheka kwa sababu anajua kwamba hii ni game waliokuwa wameipanga, lakini alishakubali kwamba Foreo awe na dada yake. So dada yake baada ya kumuona kakake anacheka, basi akajua hili swala limeshablesiwa. Umeona eh? Mambo akawa ni fun pale, na Jason, Alex pamoja na Foreo wakawa wanasherehekea kwa sababu walinunua keki pale. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Pero alifurahia sana kwenye siku hiyo hapo. Basi story yetu ikawa imeishia hapo kwenye hii movie ya Over the Moon, na kama utakuwa umeipenda hii movie basi ni time yako kuweza kuitafuta, lakini nakukumbusha usiache kusubscribe channel hii hapa ili uweze kupata updates za movie zote kali ambazo tunakuwa tumekuachia. Lakini pia nimeweka link kwenye description hapo kwa ajili ya wale watu ambao wanataka kujoin kwenye group letu la WhatsApp, so watakuwa wanapata updates za kila movie kabla zijapandishwa huku. Wai sasa hivi kabla ya group halijajaa. Mimi naitwa Lil CK, shout out kwa producer wangu Rango Beats kwa soundtrack kali unaoisikia hapo kwenye background. Tukutane kwenye next movie.